Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Unajua, usichukulie tu kila mwaka ni mwaka wa kawaida tu. Kuna mwaka mwingine wa tofauti na mwaka mwingine. Bwana asifiwe sana. Huku tunakokwenda tunaelekea katika ushindani mkubwa, ushindani wa kiroho, ushindani wa kiuchumi, ushindani wa kimaisha. Yaani tuna changamoto nyingi ambazo tunakabiliana nazo huko tunakoelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia inakwenda kasi mno, dunia imechoka mno, watu wamekata tamaa, watu wamefika mahali wakati mwingine hata tu kuabudu imekuwa ni shida. Lakini Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, anaendelea kutushika. Bwana asifiwe sana. Basi asante baba mchungaji kwa kuniamini tena, nashukuru sana. Mungu awabariki sana mama mchungaji msaidizi, baraza la wazee, mashemasi, viongozi wa idara na washirika wote kwa pamoja. Basi fungua pamoja nami katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 13. Samueli wa kwanza sura ya 13. Nitakwenda kusoma Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 14 na wa 15. Mengine nitayaelezea tu, alafu baadaye tutakuwa tunakwenda sawa. 13 anasema, naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyekuamuru, kwa kuwa Bwana angeliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno la Bwana. Maandiko haya yanatupeleka kwenye kichwa cha somo kinachosema kuupendeza moyo wa Mungu. Kuupendeza moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumesoma somo, tumesema kuupendeza moyo wa Mungu. Tunapozungumzia moyo wa Mungu, maana yake ni kwamba tunazungumzia undani wa Mungu uliobeba uhalisia kabisa wa Mungu mwenyewe, unaomtofautisha kati ya Mungu na viumbe vingine, na unaoleta upekee wa Mungu na hisia zake na mapenzi yake na tabia yake na uchaguzi wake. Na ndio maana anasema mawazo yenu sio mawazo yangu, wala njia zenu sio njia zangu. Sasa hivyo kuupendeza moyo wa Mungu sio tukio linalotokea kwa bahati au kama ajali. Ni swala ambalo unatamkiwa uamue kwamba mimi ni Mkristo, nimeokoka. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu. Aliyaona mateso niliyokuwa nayo. Aliona uharibifu utakaonipata baadaye. Hivyo akaamua kufa msalabani kwa ajili yangu. Sio rahisi sana kwa mwanadamu eti ukubali kufa kwa ajili ya mtu mwingine, tena unakufa kwa ajili ya mtu mwovu. Mtu kafanya makosa, alafu wewe unasema nakufa badala yake, huyu abakiwe asamehewe. Lakini Mungu alifanya. Yesu alijitoa. Hapo ndipo tunapokuja kuona kwamba kuna utofauti kati ya Mungu na sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuupendeza moyo wa Mungu kunahitaji maamuzi, kwani iko gharama ambayo ni lazima ukubali kulipa. Iko gharama. Daudi mpaka alifika mahali anaupendeza moyo wa Mungu, kuna vitu alivifanya, kuna vitu aliviacha. Viko vitu ambavyo ukiwa navyo huwezi kuupendeza moyo wa Mungu. Kuna vitu ambavyo ukiviacha utaupendeza moyo wa Mungu. Daudi alipokuwa anakwenda kumpiga Goliath, tunaimba sana, Daudi alimpiga Goliath kwa jiwe, Daudi alimpiga Goliath kwa jiwe. Lakini kabla ya Daudi kumpiga Goliath kwa jiwe, alikutana na changamoto pale pale kwenye mpango wa kumpiga Goliath. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni Eliabu, kaka yake. Akasema, we mtoto mbovu wewe, una kiburi wewe. Maneno mengi, atupiwa. Sasa angefika mahali akasema, anyway, Ngoja tu nimheshimu kaka, maana sasa hii inaanza kuonekana kama kioja mbele za watu. Asingeliupendeza moyo wa Mungu hata kidogo. Ikatumika njia ya kwanza ya kumtisha ili aogope kuupendeza moyo wa Mungu. Lakini yeye akasema, hata hivyo mpaka mimi kutiwa mafuta ni Mungu mwenyewe alinichagua. Hata hivyo kuwepo wewe kanisani ni Mungu mwenyewe amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye aliyekuchagua, ndiye aliyekuita, wala sio aliyekushuhudia. Maana wakati mwingine tumebeba utukufu, mtu anakuja anaokoka, umemshuhudia sawa, wewe ulikuwa ni njia tu. Kwani bakuli ukiletewa bakuli likaleta maji ukanywa maji ndio uanze bakuli unaanza kutamba kwamba mimi ndio niliyokata kiu. Iliyokata kiu ni maji, sio bakuli. Bwana asifiwe. Sasa usije ukawa bakuli linalodai kwamba lenyewe ndio limekata kiu, maji ndio iliyokata kiu. Bwana asifiwe sana. Ugali ndio uliokata kiu, sio sufuria lililopika. Kwani asingelima mtu sufuria lingepika nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na asingeinjika mama jikoni hilo sufuria lingepika. Kwani kwenye nyumba kuna sufuria moja, si yako na mengine? Kwa hiyo mengine sikuyachagua. Ndivyo hivyo hata Mungu anakuchagua wewe umshuhudie mtu aokoke. Sio ukaanza kujivuna tena, unapandisha mabega, mapembe mengi na nini, unataka kusumbua watu. Lazima tuelewe ya kwamba kikubwa tunachotakiwa kuifanya ni kuupendeza tu moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo tunapotakiwa tukakae, tukajikite. Katishiwa na Eliabu, bwana jamaa, wewe mkorofi, una kiburi, umemwachia nani kondoo wachache? Hey. Daudi akaona huyu anataka kunirudisha nyuma. Haya, taarifa zikaenda kwa Sauli. Mkwara umefeli. Njia ya kwanza shetani katumia amefeli. Akatumia njia ya pili, kaenda kwa mfalme. Mfalme naye akatumia lugha nyingine rahisi ya kumaliza Daudi. Akamwambia, baba, mwanangu, wewe ni mdogo, huwezi kumkabili huyu. Kwanza angalia lilivyo refu, kwanza zoefu, toka utoto wake linapigana vita. Wewe mwenzangu, lini vita lini? Akasema hey, na mimi nina kasivi kangu kametulia. Alikuja dubu tandika, nyang'anya mfugo. Akaja simba tandika, kwa sababu simba hana formula ya kupigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila mtu ana formula ya kupigana. Kwa hiyo mtu ni rahisi kupigana kuliko kupigana na simba. Simba linakuja linanyanyuka tu namna hii. Utapiga ngumi wapi? Huwezi kumpiga simba ngumi. Lakini mtu unaweza kumpiga ngumi akalala chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukabembelezwa pale, akasema mfalme wewe acha. Akaambia basi, umeshaelewa. Vaa basi hayo mavazi. Kaanza kuvalishwa yale mabamba ya chuma. Akafika mahali akasema hapana, siku ya zoea. Sasa bwana mdogo naenda hivi hivi. Hivi hivi, hivi hivi. Hivi hivi hivi. Unajua kikao kitafakari vizuri. Mimi nafikiri wakina Sauli akasema dogo anaenda kukiwasha. Sasa kaeni mkao wa kukimbia hapo. Dogo kesha Waswahili wasema kaamua kwenda kulikoroga. Sasa kila mtu ajipange. Kila mtu ajipange. Si unamwona dogo mwenyewe mbishi mbishi. Eliabu akasema dogo, ukifa kimpango wako simo, simo na maiti yako si bebi. Utajijua, utaozea huku huku. Bwana mdogo akaondoka. Akaondoka anakwenda anamfuata Goliath. Goliath anaangalia anayekuja akashangaa. Bwana mdogo kashika fimbo na kamfuko. Anakuja akauliza, wewe dogo unanijia mimi na fimbo, wewe mi mbwa? Aliuliza swali, soma hapo. Mi mbwa mpaka unijie na fimbo? Utajua mimi nakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe sana, ambaye nimeamua kuupendeza moyo wake. Akaamua kwenda Daudi. Alipokwenda Daudi kule, kilichotokea, huyu jamaa bado anatamba, anaongea, anazungumza. Vita ya kiroho unatakiwa upigane faster. Bwana asifiwe sana. Vita ya kiroho usirembe, pigana faster, maliza. Huyu jamaa bado anashangaa, njoo huko nikuue, njoo huko. Nikasema wewe nisubiri tu jamaa. Wewe njoo niue. Haangalii kwamba huyu mdogo anafanya nini, yeye amekaa tu pale, njoo nikuue, ndege wale nyama, sijui nini na nini, maelezo mengi anatoa jamaa, zungusha zungusha, achia, njoo nikuue, kafa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivyo. Katandikwa, kaanguka chini. Sasa sijui swali la kujiuliza, Eliabu baada ya jamaa kuanguka hivi, Eliabu alijisikiaje? Hongera bwana mdogo. Eti sio hivyo eh?
Si ndio tunajikaushaga kwamba mtu amemshamtia, umemvunja moyo, anafanikiwa. Hongera bwana, tulikuwa tunakuombea. Hawacha wewe. Uko unamuombea wapi? Uko unamkatisha tamaa afu unakuwa unamuombea. Wakati mwingine unakaa na kwenye maombi yako unasigina, asifanikiwe kwa jina la Yesu, asifanikiwe. Yaani usije ukamwombea mtu hivyo. Yaani unapofanya hivyo ndio Mungu anafungua booster. Maji anamwaga kwake. Bwana asifiwe. Ngoja nikupe siri. Mimi nikwambie ule kweli. Yaani usije ukamwombea mtu mabaya. Ukimwombea mtu mabaya Mungu anasimama upande wake. Kama hamjajifunza. Mungu anasimama upande wake. Anakuacha wewe. Biblia inasema katika Zaburi, kwa sababu alipenda kulaani, baraka ikawa mbali naye, ila laana ikawa karibu naye. Si ndicho ulichokichagua? Mungu wetu atusaidie sana. Yaani nisihame kwenye somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumpendeza Mungu, chagua asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukichagua kumpendeza Mungu, ukichagua kupendeza moyo wa Mungu, ukaugusa moyo wa Mungu, hakika Mungu naye atakupenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ikawa ni ushindi kwa Daudi. Bwana asifiwe sana. Sauli naye anaishia kushangaa. Hey, yamekuwa haya, yamekuwa haya, yamekuwa haya. Kwa hiyo baada ya hapo mambo mengine yakakaa sawa. Sasa nizungumzie kidogo maana ya kuupendeza moyo wa Mungu katika muktadha wa somo hili. Kipengele cha pili. Nini maana hasa ya kuupendeza Mungu katika muktadha wa somo hili? Ni kutenda kwa umakini na utulivu yote ambayo Bwana anataka yafanyike. Yote ambayo Bwana anataka yafanyike. Unaweza ukaniuliza yapi sasa? Yapi hayo ambayo unataka Bwana afanyike? Maana mimi Bwana, wakati mwingine kuna mtu mmoja aliongea, mimi sijawahi kusikiaga sauti ya Mungu, yani sijawahi toka nimeokoka. Nyinyi mnasemaga nimesikia sauti ya Mungu, mimi sijawahi. Hata hii inayosema hapa ni sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio. Kwa hiyo ni kutenda kwa umakini na utulivu yale yote ambayo Bwana anataka yafanyike au anayotaka uyafanye. Ni kuitii sauti ya Mungu kama Bwana asemavyo. Biblia inasema katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13 anasema tiini kila kiamriwacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tiini kila kiamriwacho. Sasa yako mambo mengi ambayo wakati mwingine tunapewa kama maongozi, tunapewa kama taratibu, tunapewa kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadhi ya mambo mengine ambayo tunapewa kama maongozi, ziko taratibu mbalimbali za kikanisa, ziko taratibu mbalimbali za kiungu ambazo lazima mwanadamu uzifanye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.